Benki ya Vatikani ambayo ni taasisi ya kipapa kwa ajili ya masuala ya kiuchumi na fedha IOR inapyaishwa. Ni karibu miaka 4 tangu ilipopyaishwa kanuni yake ya taasisi hiyo ya shughuli za kidini inayobadilishwa kwa ajili ya kuendana na katiba mpya ya kitume ya Praedicate Evangelium ambayo ni kudumu kwa miaka 5 na uwezekano wa kupyaishwa mara moja tu. Kwa hiyo muundo wa serikali unanyoka na majukumu yaliyofafanuliwa vema katika mihimili yake ili kuepuka mpangilio wa vipengele zaidi sanjari kimoja juu ya kingine au marudio ya shughuli. Ndicho kinachoonekana katika maandishi ya mkono wa Papa Francisco na kutoka katika kanuni mpya ambayo imetolewa Jumanne tarehe 7 Machi 2023 ambamo taasisi ya kipapa kwa ajili ya masuala ya kiuchumi na fedha IOR inapyaishwa. Katika hilo Baba Mtakatifu Francisco katika maandishi yake anabainisha kuwa leo hii ni kutazamia ulinzi na usimamizi wa mali zinazohamishika na zisizohamishika au kukabidhiwa na watu binafsi au kisheria na za shughuli za kidini au za upendo. Kwa hivyo mabadiliko makuu yaliyomo katika maandishi haya mawili yanahusu upatanisho wa muda wa miaka 5 na kufanywa upya kwa mamlaka katika vyombo mbalimbali ambayo itawezekana mara moja tu, kwa hiyo kwa muda usiozidi miaka 10. Hali isiyo ya wakati mmoja ya mamlaka ya wajumbe wa tume ya makadinali na ya bodi ya usimamizi kwa kuingizwa katika kifungu maalum kuhusu migongano ya maslahi ambayo kifungu hicho kinatazamia kila mjumbe wa bodi ya usimamizi aache kushiriki katika matazamio yanayohusiana na ambayo yana maslahi ya sasa au uwezo kwa niaba yake mwenyewe au kwa niaba ya wahusika wengine. Kwa hiyo mabadiliko mengine yanahusu ufafanuzi na upembuzi zaidi wa majukumu na wajibu wa vyombo vya kitaasisi. Bodi ya usimamizi ina jukumu la kufafanua mikakati ya kimkakati, sera za jumla na usimamizi wa shughuli za IOR. Wakati mkurugenzi mkuu ndiye mwenye dhamana ya usimamizi na utawala wa taasisi. Hatimaye mabadiliko ya menejimenti kutoka katika chombo cha pamoja kinachoundwa na mkurugenzi na naibu mkurugenzi hadi kufikia chombo kimoja kinachoundwa na mkurugenzi mkuu pekee. Kwa hiyo naibu mkurugenzi anaacha kuwa chombo kinachoongoza na kuwa kazi ambayo mkurugenzi mkuu anaweza kuikabidhi kwa mmoja wa wasimamizi. Mkurugenzi mkuu anaendelea kuteuliwa na bodi ya wasimamizi na kuidhinishwa na tume ya makardinali, lakini kuanzia sasa na kuendelea kwa msingi wa orodha fupi, angalau wagombea watatu wanaofaa. Anaweza kuajiliwa kwa misingi ya kudumu au ya muda maalumu.